Tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko na GB 68 kuyazungumza mengi ya kimichezo. GB 68, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Salama.
Unaachaje kuwa na usalama na hali iliyotokea leo?
Mambo yamekuwa mazuri zaidi.
Mambo yamekuwa mazuri zaidi. Mambo yamekuwa mazuri zaidi, maana upande wa pili maumivu yanaongezeka, upande wetu furaha inaongezeka.
Elie Mpanzu Kibisawala rasmi amewasili huko Misri kuungana na wenzake kwenye pre-season mara baada ya sintofahamu ya hapo jana kuweza kuibuka.
Unajua ukishategemea kuibrand timu yako kwa kutumia mchezaji wa timu nyingine inakuwa ni shida kwa mashabiki. Waliwaaminisha mashabiki wao kwamba Mpanzu msimu huu ni mali yao. Yaani kama kipindi kile Chama, unajua tatizo sisi tushawazoea watu. Yaani ndio kacha yao na hawawezi kuiacha. Huwa mara nyingi wanapenda sana kuibrand timu yao kwa kutumia wachezaji wa Simba. Na huwa wanatamani kula vizuri. Mimi siku zote huwa nawaambia ishi kutokana na misingi ya mambo manne. Umeelewa? Jambo la kwanza kabisa, mwanadamu unatakiwa uishi unavyoweza, sio unavyotaka. Nafsi yako inaweza ikataka kula kuku, lakini uwezo wa kula kuku unao? Unaweza ukaingia matatizoni. Sasa Yanga walivyo wanapenda sana kuishi wanavyotaka, sio wanavyoweza. Uwezo wao ni wa kuishi na wachezaji hao wadogo wadogo, kina Doumbia, sijui kina sijui nani nani, wale wadogo, sio wachezaji wakubwa kama kina Mpanzu. Mpanzu anamilikiwa na mtu tajiri namba 1 East Africa. Umeelewa? Hivyo unaweza ukamchukua mchezaji wake. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji kama hawa huwa wanaishi na matajiri wakubwa. Hivi hata kama wewe ndio ungekuwa Mpanzu, yaani anayekumiliki ni tajiri mkubwa namba 1, uje kuchukuliwa na tajiri namba 12. Hivi inawezekana vipi? Na lazima ukae, Mpanzu anakaa anajiuliza, hawa watu mbona wana madeni madeni FIFA? Kama Okra Magic milioni 256 mpaka leo hii hajalipwa anadai. Sasa iweje Mpanzu milioni 900 si bilioni 1 unaweza ukampa? Jonathan Sowah ndio maana nao walimshinda, na hizi ndio dalili tuliwaambia kwamba nyinyi hili swala mnalosema si tofali la sijui la ujenzi sijui tofali la nini, hii ni bakuli la kisasa, mnachangishana kipindi cha usajili.
Tofali la ubingwa.
Umeelewa? Wakawa wanabisha, na tuliwaambia hela zenu tunawatia chaka ili ziishe zote, zikishaisha tu basi hamna hela tena ya kufanya sajili zilizokuwa nini, zilizokuwa bora. Sasa matokeo yake wakawa wanafariji wanachama wao na mashabiki wao waliotoa hizo tofali kwamba tutamchukua Mpanzu, tutamchukua Mpanzu. Tena mbaya zaidi wamewaaminisha, yani mashabiki wa Yanga wanatakiwa wadili na Ally Kamwe.
Kwa nini wadili na
Yaani sio kama namchonganisha, wanatakiwa wadili naye kwa sababu aliwaaminisha, kwa sababu mpaka amefikia Ally Kamwe kamshahara kake ka milioni 3 anakwambia nitampa Masudi Mkomwa milioni 10 kama Mpanzu atachezea nini? Atachezea tena Simba. Si umeelewa? Yaani kama akiiona tu picha ya Mpanzu yuko ndani ya kambi ya Misri ya Simba, basi atampa Nasibu Mkomwa milioni ngapi?
Mpanzu,
Milioni 10.
milioni 10.
Sasa mimi namshauri Nasibu Mkomwa aende akaidai, kwa sababu yeye huwa ana tabia ya kudai nini? Ya kudai hoja wanazoziweka wenzie. Msimu wa mwaka jana nakumbuka aliwekeana ahadi na nani huyu? Sambole nani huyu? Mwijaku. Alienda alimchukulia Kigoma kabisa. Si unajua wanawake wa Uswahilini akienda kumsuta mtu anachukua matarumbeta, naye alichukua matarumbeta wakampata mpaka Mwijaku kwake Kigamboni huko, watakwenda kuchukua mke wa Mwijaku kwa sababu ya ahadi aliyoweka nani? Mwijaku. Sasa hii nao Nasibu Mkomwa anatakiwa adai milioni 10 yake. Anatakiwa ilipe Ally Kamwe. Au kama hana basi anatakiwa aitishe place aombe lazi. Amuombe lazi nani?
Nasibu.
Nasibu Mkomwa. Lakini tayari Mpanzu amerudi, amerejea kwenye timu yake. Alikuwa mapumzikoni, ameenda kurelax kutokana na shughuli kubwa aliyoifanyia club. Ametoa good commitment katika kuipambania timu, kwa alipoa muda aende akapumzike, na hatimaye sasa hivi amerudi huko kambini tayari.
Kwenye hizi hamsha hamsha za Elie Mpanzu walizozianzisha Young Africans kwenye hili dirisha la usajili, unadhani kuna namna liliwatoa mchezoni? Kwa sababu kuna mashabiki wengi wa Simba walianza kuingia kama upepo kuona hili linawezekana kweli, Young Africans wakamchukua Elie Mpanzu.
Ni kweli mashabiki wa Simba kweli walipata moto, kwa sababu wengi walikuwa wanatupigia simu, lakini tulikuwa tunawajibu na tunawaambia msiwe na wasiwasi, sawa, Mpanzu anamilikiwa na tajiri namba 1. Na mtu alienda kumsaini Mpanzu ni Try Again. Ni mtu ambaye habahatishi mambo yake, si umeelewa? Na ndio mtu aliyemleta Jose Luis Miquissone, yeye na Crescent Magoli. Kwa hiyo hawa hawabahatishi mambo yao, lakini baadhi mitandao hii haiwafikii, wakawa na hali mbaya kiukweli. Lakini kikubwa Mpanzu amerejea ndani ya Simba na wana Simba wote wana furaha. Mimi nadhani Mpanzu mmoja ni sawa sawa na wale Doumbia kama 20.
Mpanzu mmoja
Ni sawa sawa na Doumbia 20.
Huyu huyu anayesifika kwamba ni bonge la
Yaani sajili zao zote zimefunikwa sasa hivi kwa sababu ya mchezaji huyu ambaye propaganda waliianzisha wenyewe.
mmoja
Na shangaa wanasema kwamba Ahmed Ally ndo anaianzisha kwa ajili ya kufunika nini? Ya kufunika utambulisho wa Tshabalala.
Utambulisho wa Simba.
Lakini sio alioanza kuanzisha hizi propaganda tangu ligi inaendelea ni Ally Kamwe pamoja na viongozi wake mpaka injinia mwenyewe. Si umeelewa? Kwa hiyo sio Ahmed Ally, wao ndio walianzisha hizi propaganda kwamba watamchukua nani, watamchukua Mpanzu.
Umeniwahi hapo kwenye hii issue ambayo jana imegeuka kuwa vita kuhusiana na Mpanzu. Vita imetokea kati ya mchambuzi Hans Rafael pamoja na afisa habari wenu Ahmed Ally kuhusiana na hilo na kusema kwamba Ahmed Ally ameagiza watu waweze kuanzisha hii propaganda ili jambo likifikia la kutambulishwa Zimbwe Junior liweze kufunikwa na picha za Elie Mpanzu. Na leo baada ya kutambulishwa wamesema kwamba yeye ndo aliiua ile kitu ambayo ilitakiwa ifanywe na Simba na tayari Mpanzu picha zake zimeonekana.
Yaani jana ndo Hans Rafael ameonyesha dhahiri kwamba anatumika na Yanga. Ahmed Ally hajakosea. Kuna wachambuzi wanatumika na Yanga na aliwataja kabisa Ahmed Ally, Hans Rafael akiwepo mmoja wapo. Na jana ametumika katika kuwarudisha mchezoni watu wa Yanga, ionekane kwamba hawakumuhitaji nani?
Mpanzu.
Hawakumuhitaji Mpanzu. Lakini kiukweli alianzisha hii propaganda. Sasa Ally Kamwe aliyeka ahadi ya nini? Kwani ahadi aliyoweka milioni 10 ni ya nini? Mpaka useme Ahmed Ally ndio alianzisha. Ally Kamwe aliyeka ahadi ya nini? Au huyu Ally Kamwe ana mahusiano gani na Ahmed Ally? Analala naye kitanda kimoja?
Wanaume.
Sijui umeelewa? Inawezekana kwa rafiki yake. Mkiwa marafiki mnaweza mkalala kitanda kimoja chumba kimoja, si maswaiba. Umeelewa? Kwa sababu alianzisha hizi propaganda ni yeye. Na hii ahadi aliweka ya nini? Ya kutaka kumpa Masudi Mkomwa milioni 10 kama atamwona Mpanzu anachezea tena Simba. Sasa hapo Ahmed Ally anahusika na nini? Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu anaona kabisa kwamba Hans Rafael baada ya kufeli jaribio lao, kweli walimrubuni kweli. Walikuwa wanaenda Kongo, wanaenda kumrubuni, wameenda wamedanganyana danganyana kule, hawaelewi kwa sababu swala la nini? Swala la mkataba ni confidential baina ya pande mbili, baina ya mchezaji na klabu yake anayofanya anayotumikia. Kwa hiyo wameenda kule wamedanganyana danganyana, umeelewa bwana? Ndio akalishana hizo propaganda, ndio akaamua afanye nini? Watangaze. Kweli walikuwa na uhakika kwamba Mpanzu atafanya atakuwarejea tena Simba kutokana na propaganda zao walizoenda kumvisha yule bwana. Lakini uzuri wa Mpanzu ni mchezaji mwelewa, umeelewa bwana, anaelewa. Watu walimwambia tuangalia wenzio, umeelewa? Alafu mudako bado, kwa sababu taratibu za Simba, yani mwana Simba unatakiwa utumie akili ya kawaida. Historia ya Simba na Yanga, Simba ana uwezo wa kumchukua mchezaji hata kama ana miezi miwili ndani ya Yanga. Simba uwezo nao. Tulimchukua Bernard Morrison ana mkataba na Yanga, tukauvunja na akaenda mpaka kasi huko, lakini matokeo yake Bernard Morrison akamaliza miaka miwili Simba safely kabisa na akatupa makombe haya, makombe mawili. Si umeelewa? Lakini Yanga hana uwezo huo. Yanga kuanzia wachezaji wa nyuma, kuanzia Zamani Mogera. Umeelewa? Zamani Mogera alijiunga na Simba miaka 80 plus. Lakini 93 alienda Yanga baada ya kuitumikia Simba miaka 11. Si umeelewa? Angalia wachezaji waliochukua Yanga Simba. Yaani mpaka Simba wamemchoka miaka 11 ndio Yanga wanamchukua Zamani Mogera, wanafanya nini? Wanaondoka naye. Ukija Kaseja miaka 7 ndio Yanga wanamchukua. Emmanuel Okwi miaka 6 ndio Yanga wanamchukua. Ukija Chama miaka 7, ukija yani wachezaji wengi, Mkude miaka 15. Na huyu Tshabalala wanaojifanya wanamtaka ingawa hela hawana mpaka sasa hivi. Umeelewa? Hela za tofali zishaishi. Kashaitumikia Simba miaka 11. Kwa Yanga hajawahi kuchukua mchezaji wa Simba akiwa wa moto. Lakini Asman China si miaka 3 Simba tumemngoa. Gordon Asule miaka 3 tumemngoa. Umeelewa bwana? Saidi Mwamba Kizota miaka 4 tumemngoa. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kuwangoa wachezaji wa Yanga. Lakini Yanga hana uwezo wa kumngoa mchezaji wa Simba ambaye ametumikia miaka 2 au mmoja. Uwezo huo hawana mpaka wachoke miaka 10 na 10 plus au 5 plus ndio Yanga ana uwezo wa kufanya nini? Wa kumchukua. Kwa hiyo hata Mpanzu asubirie. Sasa hivi kasongezwa miwili mingine, jumla 4. Kwa hiyo 4 hii asubirie tena 6. Ndio waje sasa wanaweza wakafanya wakampata wakati tayari sisi tushafanya nini? Tushamtumia, ameshaitumikia Simba, kashaipa Simba vitu vya kutosha.
Kuna wachezaji wengi ambao bado hawajawasili Misri, lakini ilikuwa ni kwa nini Elie Mpanzu?
Anazungumzwa sana. Kwa nini sio hawa wachezaji wengine ambao bado na wenyewe hawajaonekana kule kambini?
Unajua Simba msimu huu mpaka tutachoka. Umeelewa eh? Yaani mpaka tutachoka kwa sababu kila mchezaji wa Simba mmoja akitambulishwa ni sawa sawa na wachezaji wa Yanga watatu.
Mchezaji mmoja wa Simba akitambulishwa
Ni sawa sawa na utambulisho wa wachezaji wa Yanga watatu. Chani tuna wachezaji 7.
Chani?
Tuna wachezaji 7. Wachezaji wetu waliokuwepo Chani ni 7.
Umekuja vizuri hapo.
Umeelewa? Watatu wapya.
Nafahamu watatu tu.
Watatu wapya. Wanne hao watatu wa zamani, wanne wapya. Wawili wako timu ya taifa nini? Ya South Africa. Vyuma viwili.
Ndio wale tuliambiwa kuna wachezaji mnawasubiri kutoka Chani.
Umeelewa? Wale tukiwatangaza tutawaharibia South Africa, wale wanaweza wasicheze Chani. Kwa hiyo tumewaacha wakae. Si umemsikia leo Abasi kasemaje?
Na yeye amezungumza.
Abasi Ali. Ehe, sasa wewe jambo mpaka analizungumza mratibu wa Simba. Sasa mimi nani Jumisi nani? Kwa hiyo tuna wachezaji 7.
Hapo umenitajia watatu ambao mimi nawafahamu ambao
Wawili wako timu ya taifa ya South Africa. Timu yetu ya taifa kuna Abdulrazak Hamza. Sawa eh? Kuna nani?
Yusuf Kagoma, kuna Shomari Kapombe.
Kuna Yusuf Kagoma, kuna Shomari Kapombe. Wangapi hao?
Tatu hao.
Watano, wawili kodi.
Wawili ni nani?
Stoi. Stoi.
Ni hapa hapa Bongo ama ni nje ya Bongo kama au kutoka South Africa?
Kuna mtoto mmoja ana herufi 6 pale. Ana herufi 6 hapo anavaa namba 6. Si anatokea Senegali sijui.
Ana herufi 6. Hebu nijaribu kama nahesabu hivi. Ana herufi 6, anavaa namba 6.
Hapo anavaa namba 6. Nadhani mtoto wa Senegali huyu.
Ni kama mchezo uliopita alikuwa man of the match.
Hapo ni mtoto wa Senegali lakini anachezea timu ya Azam. Ameitumikia Azam msimu wa mwaka jana. Uraia wake ni wa Senegali.
Unamzungumzia man of the match. Mnatuchanganya na kuvuruga zaidi.
Hatari. Hatari. Sasa huyo mmoja hatukutajii.
Kwa bado mmoja.
Bado mmoja utamtafuta wewe.
Golikipa mmoja mkoma anatajwa tajwa.
Ah, usimtaje bwana. Wanaweza wakaanza kumloga bado mapema.
Kwa kumbe kodi mimi pia ninazo.
Kodi unazo. Kwa hiyo kikubwa tuna wachezaji wetu 6, 7 wako timu ya taifa, wako kwenye timu za taifa zinazoshiriki mashindano ya Chani. Sawa, wakishamaliza mashindano hatimaye watajiunga na timu. Si hatuna wasiwasi msimu huu, tuna timu bora. Yaani sisi tuna timu, tunatengeneza timu ya ushindani. Sio timu tu ili mradi kwa kuangalia ili kombe la ndani tu hapa. Tunatengeneza timu ya kwenda kulichukua kombe la klabu bingwa msimu wa mwakani.
Speaking of wachezaji bora, leo ameshushwa chuma kingine, Anthony Mligo. Ni upande ule wa Zimbwe Junior. Tuzungumzie kidogo. Huu ni usajili umetaja kuwa ni mchezaji ambao kocha Fadlu Davids alimuhitaji kwa kiasi kikubwa hadi mwingine akaondoshwa ili tu Mligo aingie ndani. Usajili wa aina gani kwenu?
Huu ni usajili bora, ni usajili bora kwa sababu sajili zetu zinafanywa kulingana na uhitaji wa nani, wa mwalimu. Mwalimu anachokihitaji ndicho anafanya nini? Hela ipo. Wewe ukiona timu inampa ruksa mwalimu kwamba unahitaji mchezaji wa aina gani, sio useme nahitaji mchezaji nafasi fulani nafasi fulani, mchezaji wa kaliba ya, sema unamtaka nani.
Unamtaka nani?
Kwa hiyo hapo hela ipo. Sasa wewe ukikaa unasema Simba anapo wachezaji bure, wewe tulia. Na wewe jaribu kumpa kocha wako room of expansion. Na ndio maana msimu huu Yanga ukiangalia sana hawakutaka kukaa na yule mwalimu kwa sababu ripoti ya mwalimu ilikuwa ngumu. Sio, umeelewa? Ripoti ya yule mwalimu ilikuwa ngumu, inahitaji pesa ili kuitendea utekelezaji. Ndio maana wakaamua bora waachane naye, wasajili wachezaji afu ndo wamlete nini? Wamlete mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wao kuhusika kwenye usajili. Yeye anakuja kufundisha. Yaani sasa umelikuta toi afu unaanza kulipiga ngumi. Lakini Simba mwalimu wetu ndo amepewa room. Si unaona aliitwa na boss Dubai.